Au ujuzi uliopewa na tabia zako mbona zifanani? Umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani. Omalapa.
Ametekwa na watu wasiojulikana, na akiwemo na mgonjwa ambaye alikuwa anauguzwa katika hiyo hospitali.
Anko, samahani.
Bila samani.
Maana mwenzako mimi nimepita pita hapa. Nimeambiwa eti yule dokta yule wa pale mjole eti katekwa. Hivi kweli?
Sina uhakika kwa hilo kwa sababu hilo ndio gazeti jipya kwangu. Ndio kwanza nimefungulia ukurasa. Kwa hiyo sielewi lolote. Wewe umezipata wapi habari hizo?
Mimi nimepita pita tu mitaani hapo nikasikia oh yule dokta katekwa. Mimi nikasema nitamuuliza huyu Anko Mbengwa.
Nadhani kazi yako nimeikamilisha na nimeifanya kama ulivyokuwa unataka.
Pia niseme tu shukrani sana kwa ushirikiano wako na kwa sapota yako kwangu, na sikutegemea kama unaweza kufanya kazi nzuri kama ile, kama unaweza kuigiza vizuri kama vile. Maana sikuwa na mategemeo kwamba utaigiza mgonjwa, yani aliyakuwa kwamba kila mtu aamini kweli wewe ni mgonjwa.
Ndo kazi yangu, kwa lazima niifanye ipasavyo.
Pia napenda kusema kwamba mimi na wewe leo tumefikia mwisho wa kazi yetu na tumeshamalizana, na imani pesa yako yote nimeshakupa, au kuna tunachodaiana?
Nashukuru umenikamilishia kila kitu, na naomba ikitokea kazi nyingine usiache kuniambia.
Hilo halina shida. Kwa uweredi wako wa kazi ulioonyesha kwangu, siwezi kukusahau. Jambo lolote, kazi yoyote itakayotokea ikiwa inakuhusu wewe, tutashirikiana.
Sawa, unakaribishwa.
Hapo mimi sielewi lolote. Yaani ukitaka kunipata habari zangu mimi labda uniulizie habari ya viwanja. First tu wapi vimepimwa viwanja vya serikali, wapi vimepimwa viwanja vya mtu binafsi, nitakuelekeza. Lakini habari hizo kwangu zimekuwa ngumu kidogo kwa sababu mishe zangu nikitoka asubuhi kurudi usiku. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo sijapata habari yoyote.
Haya sawa anko.
Haya.
Au ujuzi uliopewa na tabia zako mbona zifanani? Umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani.
Afande, kama ulivyoona mwanangu, nimeamua kumtoa kule kwao, nimeamua kuleta kwangu hapa. Toka alipopata taarifa tu ya mumewe kutekwa, basi mpaka sasa hivi ndio kama unavyoona hali yake jinsi alivyo. Yaani aelewe.
Mgonjwa nimemuona, nimeona hali yake ilivyo na nashukuru kwa ushirikiano wako. Hili swala umeshalifikisha katika kituo cha polisi, kwa hiyo haina shida. Mimi nitaendelea kulifanyia kazi. Endelea kumuuguza mgonjwa, lakini nikuombe kitu kimoja.
Oya, ukisikia kafa Sinza, mazishi Manzese ndo hii. Unajua siku zote ukifanya mabaya utalipwa ubaya na ukifanya mazuri utalipwa jema. Hakuna kitu kibaya kama kutembea na wake za watu, na nimekufuatilia kwa muda mrefu sana. Nilikuwa na imani labda utaingia tu na kutoka, lakini matokeo yake umemfanya mke wangu kawa kibri nyumbani kwa ajili ya kwako wewe. Kila nikijitahidi kumrudisha kwenye reli arudi kwa ajili yako wewe. Ulikuwa unatembea na wake za watu wengine, lakini kwangu mimi umeakanyaga. Mimi naitwa Kamanda Songe. Hata jeshini kule wananijua mimi mkorofi kiasi gani. Wananijua mimi sicheki na kima.
Nikuhesabia gharama nilizotumia leo hii nikwambia unilipe, hauna uwezo wa kunilipa gharama zangu.
Usikae mbali na simu yako, kwa maana muda wowote ule naweza nikakupigia simu uje kituoni kwa ajili ya kuendelea kupeana taarifa zaidi.
Sawa, haina shida. Sitokaa mbali na simu.
Imefikia mpaka wazazi wangu mimi nimewapoteza kwa ajili ya yule mwanamke. Sasa wewe leo hii unakuja tukiboya boya yani. Unamiliki wake za watu. Wanawake wapo wengi sana mtaani. Lakini wewe unatoka huko unakuja kumfuata mke wangu mimi. Kama walikuachia hao hao, lakini kwangu mimi umefeli. Yaani kwangu mimi umeakanyaga, umepanda mtumbo wa kibwengo rafiki yangu. Nilitafakari kwa muda mrefu sana nikupe adhabu gani yani. Nimegewa mpaka cheo cha UMP jeshini kwa ajili ya kufanya kazi nzuri, kwa ajili ya kuto kucheka na watu. Sasa wewe leo hii unakuja unanichukulia poa, unanichukulia kama boya fulani. Nikwambie tu, huu ndo mwisho wako.
Yaani mwenzio hizi nywele zinaniwasha. Yaani sijui hata nataka nizifumue. Ila nimefikiria bora tu ninyoe maana nimeshachoka kusuka.
Kwa unataka kunyoa? Haya, kwa kichwa gani?
Wewe hujui tu ninapopata tabu zinaniwasha toka nimesuka, yaani sina hata amani.
Cha kukushauri kimoja tu. Fumua hizo nywele. Nenda saluni, tafuta hata 3,000 uende ukaweke dawa. Mtoto wa kike una hata aibu, eti nataka kunyoa kabisa kwa wanawake wenzio, nataka kunyoa. Una hata aibu.
Karibu. Wewe naye sijui nani.
Habari zenu kina dada.
Salama, karibu.
Mwenyekiti nimemkuta
Toka alivyotoka asubuhi alivyoenda kwenye kikao kurudi. Kwani kuna shida gani?
yule dokta wa hospitali ya Mojole kule, wamemuua, wamemtupa mtoni.
Amekufa nani?
Wamemuua, wamemtupa mtoni. Mimi nimekuja kuleta taarifa tu dada zangu.
Halo afande, huku chini njia ya kwenda Msufini. Inaonekana huu mwili ndo amekuja kuutupa huku. Ndio afande. Ya nilivyoshuka hii njia ya kwenda mtoni ndo nimemkuta huku. Hii njia ya kwenda Msufini. Nimekuta mwili umelazwa hapa pembeni ya mto. Ndio afande.
Kwani shida nini jamani?
Inasemekana akachukua mke wa mtu.
Jamani, hivi mnajua kaka kaacha mke na mtoto? Sasa sijui itakuwaje jamani.
Afande, leteni gari. Njia ya kwenda Msufini kuna kimto hapa. Ndio. Inaonekana alitupwa hapa pembeni ya mto. Sawa afande. Sawa. Mbebeni mwekeni hapo pembeni.
Bwana, kwa majina anaitwa Kamevunda kama mnavyonifahamu, lakini kwanza niwaombe sana radhi na niwaombe sana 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 msamaha kwa hizi series tatu tulizozifanya mwishoni mwishoni hizi. Kuna changamoto nyingi nyingi zimejitokeza, ya tumekuwa hatufiki mwisho wala hatufiki pale tunapopahitaji, lakini kutokana na changamoto tunazozipitia sisi kama maproducer tunavyotengeneza hizi tamthilia. Kama hii sasa tumefanya Stupid Doctor ndo tunaishia hapa, lakini tunaishia hapa sio kwa kupenda, kwa masikitiko makubwa sana kutokana na changamoto ambazo sisi zinatukuta kama madirector na kama wasanii. Hatukupenda tuishie hapa kwa sababu ukiangalia ni vipande vichache sana. Unaona vipande 7 ni vichache sana. Tulikuwa tunapenda iendelee na iendelee zaidi. Kama ile iliyopita sijui mwanafunzi malaya ikafika ikaja ikaishia 16, lakini bado sio dhumuni letu sisi kuishia sehemu kama hizo kama Kamevunda Gang. Kikubwa tunatakaga tufike hata huko 30, lakini changamoto inatukuta sisi bwana ni wasanii. Wasanii wanatuangusha sana. Yaani mtu anakutafuta, unamchukua, unampa sini, mwisho wa siku mtu anashuti amalizi, mwisho wa siku tunakuwa tunaishia njiani. Mfano hii kuna changamoto nyingi zimejitokeza. Mnaona watu mchanganyiko mchanganyiko wa watu, yani tunafidia mabonde. Series zinaanza vizuri, story inakuwa mzuri, lakini unafika unakuta katikati au mwishoni watu wanaondoka, mtu anaharibu. Kwa hiyo hii kidogo sisi inatuumiza vichwa sana na inatupa wakati mgumu sana. Kwa hiyo mtusamee sana endapo mnaona mapungufu madogo madogo ambayo mnaona kama kuna vitu hamuvielewi, lakini hali halisi ndio iko hivyo. Tuwaombe sana msamaha sisi kama Kamevunda Gang, lakini pia tuwaahidi tu kwa saizi kuna kitu tunakiandaa. Kwa hiyo tuta stop kwa muda, lakini msiache kutufuatilia. Kwa masikitiko makubwa na naongea kwa uchungu kutokana na mambo mengi yanayojitokeza hapa katikati. Saizi kuna mzigo mwingine mpya tunawaletea, nadhani tutaanza kupromo, mtaona, lakini hatusemi sana. Shida yetu ni sisi ni wasanii, wasanii wanasumbua sana. Msanii unakuta mtu unampa, mwisho wa siku mtu anakuja anasumbua. Hii kitu inatuuma sana kama sisi waandaaji wa hizi film, kwa sababu kikubwa sisi tunatengeneza kitu ambacho cha mafundisho, kitu ambacho kitawafikia watu, watu watalizika, wataangalia muda mrefu, wataenjoy, lakini unakuta series zinaenda zinaishia njiani nyingi sana kutokana na yote na wasanii. Mtu utakuta anakutafuta, anataka kuigiza, anakuja mwisho wa siku anasumbua, watu wanaanza kupeana maneno, na kwa sio kitu kizuri jamani, kwa wale ambao mnapenda kuigiza. Kwa hiyo kama kweli unajihisi una kipaji cha kuigiza, kweli unahitaji kuigiza, basi fanya kweli, usio unapenda unapata nafasi alafu mnazitumia vibaya, mnatukatisha tamaa sisi ambao tunawapa hizo nafasi. Mimi kama kawaida yangu sichoki. Kwa hiyo nadhani movie tumeishia hapa, japo sio kwa furaha, kwa masikitiko makubwa. Ndio maana hata leo tunawaaga kinyonge. Hatuna mambo ya kuahidi sana, kikubwa muendelee kutufuatilia, kuna mzigo mpya unakuja. Hivyo basi kwa mtu yoyote, sitaki kusema safari wanawake au wanaume, kwa mtu yoyote mwenye kuhitaji kuigiza, kama unajijua unahitaji, sio vile vya wababaishaji kama watu ambao tunahangaika nao hawa. Mtu unakuja kuigiza unaanza kusumbua, hatutaki. Kama unajiona unahitaji kuigiza na una nia kabisa, uwe Mombasa, uwe Kenya, uwe Tanzania, uwe Kigoma, sijui uwe wapi nje ya nchi, tunakuhitaji. Kwa hiyo wewe utapiga simu namba hizo, kama unahitaji kweli, una kipaji, utakuja utajiunga na sisi ili tuweze kushiriki tamthilia mpya inayokuja. Japo hatujaanza kuitangaza, lakini nadhani mtaiona hivi.
Ah, oh, ah, ah, ah. Au ujuzi uliopewa na tabia zako mbona zifanani? Umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani. Omalapa pe popu, we dokta gani tabia ieleweki? Na ukiona wale wenye shepu akili yako ina kutoka roho juu. Na dokta gani ujitoi bila kuona kitu? Wewe ungejali utu. Familia inateseka, jamii inakuangalia.